Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, naomba nikukaribishe leo kwenye kurasa za magazeti tena, ikiwa ni siku nyingine ambayo tumejaliwa kuweza kuiona siku. Sasa leo nitakupitisha kwenye kurasa za magazeti habari kubwa zaidi ambazo zimeweza kujiri siku ya leo, ili wewe pamoja na mimi wote kwa pamoja tuweze kutazama na kutambua ni nini ambavyo vimejitokeza. Sasa unaambiwa habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye kurasa za magazeti ni habari ambayo inasema kwamba wagonjwa wa C0R0NA wafikia 49. Ni habari kubwa sana ambayo nimeiona karibia kwenye peji nyingi za magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu. Sasa kwa kwanza naomba nianze na gazeti la Habari Leo ambapo naambiwa kwamba tumejipanga na tutashinda C0R0NA. Ndugulile ameongea hivyo na habari inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Sasa HAS_BILLION, nimejaribu kutazama baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza humu ndani, nikakutana na habari nyingi sana. Miongoni mwa habari ni habari ambayo inasema kwamba umoja mshikamano ndiyo ngao yetu wa Tanzania. Habari kubwa zaidi ambayo imeonekana kwenye gazeti la Habari Leo. Kuna habari ambayo inasema wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa. Ni habari ambayo ipo kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa C0R0NA, na ni habari pia ambayo inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Wananchi kufundishwa kutengeneza barakoa. Habari ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Habari Leo kubwa zaidi ni kuhusiana na tumejipanga na tutashinda C0R0NA, habari ambayo imetolewa na Ndugulile ikiwa imepewa kipaumbele kabisa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia tukiachana na gazeti la Habari Leo, ninaweza ngaupeleka kwenye magazeti mengine ambayo yametufikia mezani kwetu, ikiwemo gazeti la Mwana Sports, gazeti la Jiji la Tanzania Daima, Mwananchi, Majira, bila kusahau Mtanzania, gazeti ambalo lina habari kubwa zaidi Nipashe, na gazeti ambalo tayari nimeshakusomea la Habari Leo. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa zaidi inasema Mdee Mnyika kubenea wapata wapinzani 2020. Kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona habari hii, Mdee Mnyika kubenea wapata upinzani 2020. Kuna habari ambayo inasema wagonjwa wa C0R0NA wafikia 46, lakini pia kuna habari ambayo tumeisoma hapo inasema wafikia 49. Sasa hapa kimbembe ndio kinapoanzia. Hey, naona habari zimeandikwa tofauti tofauti, lakini CAG aanika hasara ya mabilioni fedha za TBA. Ni habari ambayo tumeipata kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine kubwa zaidi ambayo inaonekana hapa ni kuhusiana na namna ambavyo watu wanaendelea kujikinga na ugonjwa wa C0R0NA. Wameweka hapa namna ambavyo mtu anaweza ukajikinga na gonjwa la C0R0NA zaidi. Habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye gazeti hili la Nipashe. Tunao pia habari nyingine kutoka kwenye gazeti la Mtanzania ambapo ndo wamesema wagonjwa wa C0R0NA wafikia 49. Habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwenye gazeti hili la Mtanzania. Aliyetangaza kugombea ubunge polisi wa uawa. Aliyetangaza kugombea ubunge mkato polisi wa uawa. Dead Moshi katibu tawala wavutana uhamisho wa watumishi. Habari kubwa sana ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumanne, unaambiwa Adedi Moshi katibu tawala wavutana uhamisho wa watumishi. Na ameweza pia kutoa namna ambavyo unaweza kujikinga na janga la C0R0NA kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti ambalo tumelipokea asubuhi hii ya leo kupitia hapa HBTV. Ninalo pia gazeti la Majira ambapo naambiwa habari kubwa inasema Tanzania wanatakiwa kujilinda kikamilifu, Na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ukurasa wa mbele. Anaonekana kiongozi ambaye mara nyingi amekuwa akitoa taarifa kuhusiana na ugonjwa wa corona. Anakuambia corona yaanza kuathiri utendaji wa mwanahabari nchini. Corona yaanza kuathiri utendaji wa wanahabari nchini. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Majira. Changamoto ya corona ni habari ambayo inaonekana upande wa kulia wa juu kabisa wa gazeti la Majira, na pia chini wameonyesha ni namna gani ambavyo inaweza kujikinga na tatizo ama balaa linalosababishwa na ugonjwa wa corona. Unaweza kuwa unaona pia hizi picha hapa chini. Ni picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo mtu anaweza kujikinga na gonjwa la corona. Tuna habari pia kutoka kwenye gazeti la Mwananchi ambapo naambiwa wagonjwa wa corona waongezeka. Kwa sasa hivi wafikia wagonjwa patao 49. Mikoa ambayo imegundulika kuwa na wagonjwa inaonekana hapa kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hii picha ambayo imewekwa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo ndilo gazeti ninalokusogezea kwa sasa hivi. Mvua ya ua watatu, mabasi mwendokasi ya badili njia Dar es Salaam. Ni habari ambazo zimejitokeza pia kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa hili gazeti ambalo nimeshakusogezea kupitia hapa HBTV. Mbali na hayo, kuna habari zingine kubwa sana ambazo zinaonekana kwenye gazeti hili ambazo mimi nakuwa nakusogezea kulingana na namna ambavyo wao wanakuwa wameandika. Kwa mfano amesema serikali ya kusanya shilingi 13.7 trilioni miezi minane. Serikali ya kusanya trilioni 13.7 kwa kipindi cha muda wa miezi minane. Trillion, sio billion, trillion. Pesa nyingi sana kiukweli. Na kuna baadhi ya namna ambavyo unaweza kujikinga na corona pia naona wametoa hapa ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Mwananchi. Unaweza kuangalia upande wa kulia hapa kuna picha wameonyesha hapa, inaonyesha mtu ambaye amevaa maski, na kwenye hiyo picha wanajaribu tuoneshe ni namna gani ambavyo unaweza kujikinga na janga la corona. Habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru pia wanazo habari kubwa zaidi ambazo wameziandika, na mimi wacha nikusomee moja baada ya nyingine, na nitaanza na serikali yatoa onyo kwa ajili sekta binafsi. Lakini pia wagonjwa wapya 14 wabainika Dar es Salaam pamoja na Arusha. Wale ambao hamfahamu kwamba tuliwasogezea jana habari kuhusiana na swala la wagonjwa Dar es Salaam, wamepatikana wagonjwa 13 wapya siku ya jana na mmoja kama amepatikana Arusha. Lakini pia wakombozi hawatawanywa makusanyiko wa hivyo. Wametoa habari hiyo pia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona. Na wametoa pia mafunzo ni namna gani ambavyo unaweza kujikinga na balaa la corona, na wamesema kujikinga na corona, wameweza kuandika upande wa kushoto wa juu kabisa wa gazeti hili la Uhuru. Ni habari kubwa sana ambazo zimenifikia asubuhi hii ya leo, nami naamua kusogeza habari hizi kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION ambao umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV. Tunayo habari kutoka Tanzania Daima. Wao wanasema kwamba kanisa la Katoliki nalo lasitisha ndoa. Kanisa Katoliki lasitisha ndoa. Chadema wataka karantini da. Chadema wataka karantini iwe da. Wagonjwa wa corona sasa wafikia 46. Kuna ambao wanasema fikia 49. Naona hapa kuna ambao wanasema fikia 46. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana kwenye ukurasa wa mbele wa Sauti ya Watu, gazeti la Tanzania Daima, ni hizo: Chadema wataka karantini ifanyike da, kanisa Katoliki lasitisha ndoa Dar es Salaam. No, lasitisha ndoa, hawaja specify kwamba ni eneo lipi, lakini hiyo ndo habari kubwa zaidi ambayo wao wameitoa. Na gazeti la Jiji wanakuambia wabunge 10 CUF Chadema kuondoka. Wabunge 10 CUF Chadema kuondoka. Habari kubwa sana ambayo imeonekana kwenye gazeti hili. Maalim Seif anajisumbua urais Zanzibar. Ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti la Jiji, gazeti ambalo imetufikia asubuhi hii ya leo, nasi katubidi tuweze kulisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION ili uweze kutazama ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Tunayo habari kutoka kwenye gazeti la Mwana Sports, habari ambayo inasema tajiri GSM amtikisa Mo, amwekea Dilunga shilingi milioni 80 mezani. Star Simba amuonyesha Louis vitu hatari, Double Impact. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zinasomeka kwenye gazeti la Mwanaspoti.
Kocha agoma kukaa karantini. Habari kubwa pia ambayo imeonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti, nami nikaisogeza kwako mwana HAS_BILLION niweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. La Jiji nasema wabunge 10 kafu Chadema kuondoka. Habari kubwa pia ambayo imeonekana kwenye gazeti la Jiji. Kanisa Katoliki la tikisa ndoa laweza kuiahirisha. Wanasema serikali yatoa onyo kwa ajili sekta binafsi. Wagonjwa wa C0R0NA waongezeka kufikia 49. Watanzania watakiwa kujilinda kikamilifu na C0R0NA. Wagonjwa wa C0R0NA wafikia 49. Habari kubwa zaidi ambazo zimepatikana kwenye gazeti hilo. Mdee Mnyika kubendea kupata pinzani 2020, bila kusahau tumejipanga na tutashinda C0R0NA. Ndungulile ametoa habari hiyo kupitia gazeti la Habari Leo. Na HAS_BILLION leo, naomba mimi niishie hapa kwenye kurasa za magazeti, habari mchanganyiko. Usisahau kuangalia pia kurasa za magazeti kwa upande wa michezo peke yake. Usisahau kutazama kurasa za magazeti kwa upande wa udaku pia peke yake, na vyote vinakujia mara baada ya habari hii ya kwanza kabisa ya gazeti la Habari Leo Tanzania, la Jiji, habari ya kwanza. Baada ya hapo zinafuata pia habari zingine kwenye kurasa mbalimbali hizo ambazo tunakuwa tumekusogezea. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari zingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.